Tumepata sisi wana Kisarawe tumepewa geni kutoka maeneo mbalimbali. Kuna msichana leo ameshinda mbio kutoka Mara, wengine kutoka Arusha. Kwa hiyo kwa kweli tunajisikia faraja kwamba tumeweza kufanya tukio ambalo limegusa kona mbalimbali za taifa letu na hata nje ya nchi. Ndio.
Nilikuwa naongea na wafanyabiashara, natamani kwamba iwe ni endelevu. Imekaje?
Of course tumepokea maelekezo ya Katibu Mkuu wa Maliasili na Utalii. Amesema kwamba hili tamasha lazima liwe la kila mwaka, na ataleta timu yake ya watendaji masuala ya utalii waiweke kwenye kalenda rasmi, isomeke kwenye kalenda za utalii, lakini pia isomeke kwenye kalenda za riadha, kwa maana wenzetu wa Baraza la Michezo Tanzania. Kwa hiyo sisi wote tumelipokea, na sisi kusema kweli tulitaka ku test waters, kuangalia kutakuwa kuna mwitikio. Tumeona mwitikio ni mkubwa sana. Kwa hiyo hii tumeichukua kama kujifunza na kuboresha zaidi. Kwa hiyo tunaamini mwakani tukija tutakuja bora zaidi, kikubwa zaidi. Lakini kwa wale ambao wametushika mkono katika hili tukio la kwanza, mimi nasema asante sana. Muona tumekuja na meya wa jiji la Dar es Salaam, ndugu yetu Omari Kumbilamoto, na yeye amevutiwa kuja hapa kwa sababu ni jirani yetu. Kwa hiyo unaona jinsi gani hili tunalolifanya kwa kweli linagusa watu wengi sana.
Kwa wasiojua ushoroba ina maana gani hasa?
Ushoroba ni kiuchochoro ambacho wanyama wanautumia kuelekea sehemu moja ama kurudi kwa ajili ya kutafuta malazi ama chakula. Lakini sisi tumeitumia kama fasihi kutangaza ushoroba huu kwa maana ya corridor ama njia inayoelekea kwenye hifadhi mpya ambayo Mheshimiwa Rais aliitangaza mwaka 2019, hifadhi ya Mwalimu Nyerere, lakini pia kuelekea kwenye mradi mkubwa wa kimkakati ambao unaenda kutengeneza megawatts umeme, nishati ya umeme megawatts 2115. Mradi wa kufua umeme kwenye bwawa la Nyerere. Kwa hiyo sisi tunasema tunataka hii watu wajue kuna ushoroba hapo, kuna njia ya kuelekea huko ambao ni takriban kilomita 152 ukitoka hapa Kisarawe kwenda huko. Kwa hiyo ni njia ambayo ni nyepesi sana kwenda kwenye hifadhi, na mtu akihitaji kufanya day trips, aende asubuhi arudi jioni, anaweza kufanya hivyo kama alivyofanya wenzetu kwenye siku ya uzinduzi.
So kuna haja ya watu kuja kutembea Kisarawe.
Kabisa kabisa kabisa. Na mimi nasema Kisarawe ukae. Tunawakaribisha sana afike Kisarawe, wakae, wajionee utajiri wa Kisarawe, wawekeze Kisarawe, kwa sababu pia lengo lingine la tamasha hili ni kutangaza vivutio kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji.
Wasanii hapa wamekuja, wamefanya burudani, umewezaje kuwaleta wote pamoja?
Unajua ni mahusiano kwa kweli. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi nilikuwa kwenye hiyo tasnia na tuliishi vizuri, tulishirikiana vizuri na tulisaidiana kwa nyakati mbalimbali. Kwa hivyo mimi ni washauri vijana wenzangu kwenye maisha yetu tupende kujenga mahusiano mazuri, kwa sababu huwezi kujua kesho utamhitaji nani. Na mimi leo ni kusema kweli nawashukuru sana wasanii wote ambao wameunga mkono. Sio kwamba wamefanya kwa kulazimishwa, hapana, wamefanya kwa mapenzi, kwa upendo mkubwa. Na sisi tunasema asante sana, na tunakaribisha wasanii wengi zaidi waweze kufika Kisarawe na kushirikiana na sisi katika kupaza sauti yetu kwamba tuko tayari kwa ajili ya maendeleo, tuko tayari kusonga mbele, hatua nyingi sana mbele za kimaendeleo.
Hongera sana.
Asante.
Mheshimiwa, hongera kwa jinsi ambavyo nimekuona umekuwa shabiki mzuri sana wa muziki wa Singeli, nimekuona unacheza.
Si ndio tayari nimeshakuwa mwanapwani jamani. Nimeshakuwa mwanapwani, nimeshakuwa mwana ukae, na wanasema raha ya maji ya dafu yani kwenye dafu yenyewe. Kwa hiyo na raha ya ngoma uingie ndani uicheze. Kwa hiyo mimi niko huku pwani kwa wanaukae Wazaramo. Kwa hiyo tunaishi vizuri, napenda tamaduni zao na tamaduni zao ni nzuri kwa kweli, zinafurahisha. Kwa hiyo na mimi najivunia tamaduni za Kizaramo.
Mzee wa Mikito Nunu.